Arrahmani Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu, Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqudi, tekelezeni ahadi zenu. Uhillat lakum bahimatul an'ami, mmehalalishiwa wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale mliosomewa au mliotajiwa. Wanyama hoa mmehalalishiwa, ila wale mliotajiwa, yani ni wanyama halali lakini wanakuwa ni haramu kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo kule kuambiwa jambo hili kwa kawaida umeruhusiwa utumie, lakini kwenye mazingira fulani, mahala fulani, wakati fulani usitumie. Hiyo ni ahadi baina yako na Mola wako. Unaambiwa timiza hiyo, usiwe mbishi sema inakuwaje siku zote mimi natumia, leo tu basi hapa tu nikatazwe. Hapana, ndo ustaarabu wenyewe katika masala ya utawala, na Allah naye ni mfalme, ana taratibu zake kwenye utawala wake. Aufu bil uqudi, tekelezeni ahadi zenu. Uhillat lakum, mmehalalishiwa bahimatul an'ami, hawa wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa hawatakuwa halali wale wanyama mlioambiwa kwenye mazingira fulani, hawa hawatakuwa halali. Ghaira muhilli saidi wa antum hurum, pia pamoja na uhalali wa wanyama hamkuruhusiwa kuwinda wanyama hawa hawa wakati mmehirimia hija. Ukishatoka nyumbani kwako, mjini kwako, unakusudia hija, ukafika mle mwahala ambamo unaweka nia ya kuwa mimi ninakusudia kuhiji. Ukishakuwa na nia ya kuhiji, inakuwa ni haramu kuwinda mnyama. Hata yule ambaye katika mazingira ya kawaida ni halali kuwinda, kuchinja na kula nyama yake, lakini kwenye hali hii haruhusiwi mtu muhrim aliyehirimia hija kuwinda wanyama. Ni habari ya mipaka katika ufalme na mambo ya kuheshimu taratibu za uendeshaji nchi. Inna Allaha yahkumu ma yurid, msihoji sana, Allah anahukumu analolitaka. Hivi kesha hukumu kakupangieni hivi, nyinyi heshimuni mpango wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allahi, msiyavunjie heshima matukufu ya Mwenyezi Mungu, msijihalalishie kuyavunjia heshima matukufu ya Mwenyezi Mungu katika mambo yake yaliyotolewa maagizo kwenye dini. Wala shahra alharama, wala msiuvunjie heshima mwezi mtukufu. Yani kila mwezi mtukufu nyinyi muupe heshima yake, msivunjie heshima miezi mitukufu. Wala alhadiya, wala msikiuke mipaka katika kuifanyia sivyo vichinjwa ambavyo vimekusudiwa ni sehemu ya ibada zinazofanywa katika misimu ya hija. Wala alqalaida, wala vile vikuku vyao hao wanyama wanaopelekwa kutumika katika ibada za hija wanakuwa wana vikuku maalum, ni alama ya kwamba hawa ni wanyama wanaokwenda kufanywa hadia, vichinjwa vya hija. Kwa hiyo hata ile alama yake aliyowekewa usiiondoe kwenye mnyama huyo, ni haram pia maana yake. Wala amina albaita alharama, wala msiwazuie watu waliokusudia kuiendea nyumba tukufu. Yani watu wanakusudia kwenda hija, ni kosa na ni haramu kabisa kutengeneza mazingira ya kuwa block watu wale wasifanikishe ibada yao. Wametoka kwao, wametia nia, wanakwenda kumtembelea Mola wao nyumbani kwake.
Weye au nyie, popote mlipo na vyovyote mlivyo, msitengeneze mazingira ya kuwakwaza watu hawa. Amin albait alharam, watu ambao kwa makusudi wamekusudia kwenda kuifanyia ziara nyumba tukufu imejengwa kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa pia ni kosa kuwawekea vikwazo, kuwakwamisha. Yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, wanakusudia kwenda kuitembelea nyumba hii tukufu kutafuta fadhila kutoka kwa Bwana wao na radhi zake. Wa idha halaltum, mkishamaliza hija yenu, mkamaliza musimu au ihram yenu, fastadu, hapa mnaweza mkawinda wanyama kama kawaida, lakini ndani ya ihram huruhusiwi kuwinda mnyama. Baada ya kumaliza ihram unaweza ukawinda wanyama. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala yasikupelekeeni magomvi yenu na watu, an saddukum anil masjidil harami, kwa sababu ya kukuzuilieni nyinyi kuingia kwenye msikiti mtukufu, an ta'tadu, mkawafanyia uadui. Yasikupelekeeni magomvi yenu na watu ya kwamba muwafanyie uadui. Inshallah tutakapopita kwenye tafsiri tutaitolea maelezo yake. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na kuweni enyi waja wa Allah ni wenye kusaidiana katika mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu, wala msiwe ni wenye kusaidiana ala alithmi waludwani, katika kufanya mambo ya dhambi na mambo ya kufanyiana wenyewe kwa wenyewe uadui. Msisaidiane kwenye uadui na dhambi, lakini saidianeni kwenye wema na uchamungu. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Tulisema na katika sura hii pia mna sharia nyingi zinazopaswa kutumika katika mujtamai, yani kwenye jamii ya Waislamu. Lakini sisi tupo tunaenda kama ng'ombe wasio wachunga. Hapa hapana cha sharia, hapana ibada, hapana chochote. Mradi kila mtu ni mtunga sharia. Akiamka leo katunga mpya kuliko ya jana, anatekeleza mwenyewe. Lakini kama ingelikuwa Waislamu wanaishi kwenye Uislamu, wana nidhamu nzuri kabisa ya kuishi, na kila mmoja angeenjoy life yake duniani. Lakini haya hayaheshimiwi wala hayajulikani na mtu. Yanasomeka lakini yanaonekana hayatekelezeki, na kumbe yalitakiwa haya yatekelezwe, ndo Uislamu wenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi waumini tekelezeni ahadi. Al-uqudu maana yake ni kutokana na neno al-aqdu. Al-uqudu neno lililopo hapa, aufu, tekelezeni, biluqudi, tekelezeni ahadi, yani aufu al-uquda, aufu uqudakum. Al-aslu, asili ya neno al-aqdu ni aqdi fi lughati, katika lugha ya Kiarabu. Na aqdi ni moja na uqud ndo wingi wake, yani singular na plural yake. Maana yake arabtu ni kifungo. Takulu, unaweza ukasema aqadtu alhabla, nimeipiga fundo ile kamba, bilhabli, kwenye kamba nyingine, yani kamba mbili hizi nimeziunganisha pamoja, kwa hiyo imekuwa kamba moja kwa ili fundo hapa. Zilikuwa mbili, lakini ukataka kutokana na masafa hii moja peke yake haitoshi, ukaiunga. Kwa hiyo lile lifundo lile uliloliweka likaunganisha kamba mbili, ndio ile inakuwa inaitwa aqdu.
Aqadtu alhabla bilhabli, kamba nimeifunga na kamba nyingine. Thumma, kesha, istuira lilmaani, neno hili huwa linatumiwa, linaazimwa, likatumika katika maana nyingi. Hata wanapooana, panapofanywa harusi, basi inaitwa ni iqdatun nikahi, kifungo cha ndoa. Watu wawili waliokuwa haramu kila mmoja kwa mwenzake wanaunganishwa pamoja pale, na muungano wao unatambulika rasmi, inakuwa ni halali muungano wao. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya uqud. Hapa inakusudiwa kwenye hii aya ni zile ahadi, makubaliano, mikataba ya kimataifa au ahadi na makubaliano baina ya kiumbe na Mola wake. Hata vile ukiambiwa nuia, basi kama unataka kufunga kesho, ndo unaweka ahadi pale. Yeye Allah anasema haya, nitatizama mja wangu kama ni mtimizaji wa ahadi au la. Lakini ikifika saa 4 msosi wako, leo nina ghairi. Allah hafurahi. Anapenda ukiweka ahadi, yeye kaitazama ahadi, anasubiri utekelezwaji wa ahadi. Kwa hiyo hapa kinahimizwa kitu kimoja muhimu sana. Si vyema mtu kuwa kigeugeu au kuwa ni mtu mbinafsi. Ndiyo tumekubaliana, lakini kwa hili hapa haiwezekani. Watu hupanga taratibu zao ziwe za nchi, tena wenyewe wakasema wanatunga sharia na sharia ndogo ndogo, wakasema wanaapa kulinda katiba, katiba imetoa mwelekezo, mwongozo wa uendeshaji nchi. Lakini mtu mmoja au timu ya watu, hata hiyo katiba yao ikisema, likitokezea jambo muna maslahi yao, wanahisi wakiifuata katiba maslahi yale watayakosa, wataivunja katiba, watatengua ahadi. Na si ustaarabu katika dunia nzima jambo hilo, mtu kuvunja katiba au kuvunja sharia au kwenda kinyume na utaratibu wa mambo yanavyoendeshwa. Sasa kila mwenye uwezo ina maana basi avunje tu ahadi, afanye anavyopenda. Hapana ustaarabu mahala hapo itakuwa. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo aliyekuja kutufundisha Uislamu Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawakuta watu wako katika mazingira magumu na mabaya ya ujinga, washirikina, madhalimu, wezi mno, wauaji kupita kiasi, na wako kabila tofauti na kila kabila ina mila yake. Si jambo rahisi kuwafanya watu ambao wana tamaduni tofauti, mila tofauti, uweze kuwatawalia na wawe na mwenendo mmoja, ila kila mmoja aache cha kwake akubaliane na kipya. Kwa hiyo Uislamu ukaja kuweka utaratibu, watu wakatakiwa watupilie mbali vitu vyao walivyovizoea, wanavyovipenda, na wafuate hichi kitu kipya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumuelewa. Walipokusha kumuelewa watu nani Allah, ndo wakaletewa utaratibu sasa. Kabla ya kuelewa nani Allah, hapakuja sharia yoyote katika maisha ya awali ya mtume ya kule Maka. Maka ilikuwa ni kupewa watu darasa tu kumjua Mungu ni nani, nyie ni nani, uhusiano wenu na yeye ukoje, hapa mlipo ni wapi na mnaenda wapi. Watu wakafundishwa hayo kwanza Maka. Walipokushaelewa imani zao zikawa nzuri, ndo wakawa wanapangiwa utaratibu na nidhamu ya uendeshaji wa jamii sasa. Kwa hiyo mambo ya sharia kama haya, sura hizi zilizokuja kuleta sharia ziliteremka Madina wakati watu wameshakuwa werevu kabisa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya imeanza kama zilivyo zile aya nyingine zinazokuja kuwajibisha mambo. Tulipowajibishiwa saum tuliitwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyamu, kuanzia sasa mmefaradhishiwa kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini nye, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, mumewekewa sheria Mmefaradhishiwa kulipiza kisasi kwenye kesi za mauaji. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, na mambo kama hayo. Masala ya uwajibikaji yanakuja na sharti au sifa maalum ya watu walio na imani, kwa sababu waumini ndio ambao wakiambiwa wanaambilika, wakipewa wajibu wataupokea, jukumu watalisimamia, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakihamasishwa jambo wanahamasika. Makafiri na wanafiki wao huwa hawako tayari kukubaliana na lolote, hata liwe la Mungu. Kwa hiyo aya inayokuja na jukumu la uwajibikaji, wanaambiwa waumini ndo wenyewe masala haya. Hapa kafiri hahusiki, na wale mtu mnafiki ambaye hajisikii yeye raha kumtii Mola wake anakuwa si wajibu, si jukumu lake. Kwa hiyo wale ambao watajisikia kwa kiasi fulani wanayo imani, wanatakiwa wafuate utaratibu huu. Kwa hiyo kama na sisi Allah katukirimu chembe ya imani, tunatakiwa hapa tuwajibike moja kwa moja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, aufu bil uqudi, tekelezeni ahadi zenu. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu, kutokana na huyo sahaba Hibrul Islam Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, anna almushrikina, hakika washirikina, kanu, walikuwa. Wakizungumza washirikina wanakusudiwa wale makureshi wa pale Maka, kwenye mji aliozaliwa mtume, akapewa utume hapo na akawajibika kuupeleka ujumbe wa Allah hapo kwanza. Kwa hiyo washirikina pale Maka kanu, walikuwa yahijuna albaita, wanafanya hija na wao pale kwenye nyumba tukufu ya Maka kabla ya kuja kwa Uislamu, kabla mtume hajapewa utume, washirikina wanaienzi ile nyumba, wanafanya hija kila mwaka tangu ilipoasisiwa ile nyumba na Nabii Ibrahim alayhi salam. Lile zoezi linaendelea vile vile kila mwaka, watu wanakuja pale Maka. Lakini walipoondoka wale wenyewe watu wenye tauhidi, vizazi vilivyokuja vikapoteza ile dini na ile imani yenyewe, itikadi ya tauhidi ikapotea. Wakawa sasa wanafanya hija lakini kwa misingi ile ya kishirikina shirikina. Kwa hiyo washirikina walikuwa wanahiji, wanafanya hija kila mwaka kwenye hii nyumba inayokusudiwa na watu wote duniani. Wayahduna alhadaya, na pia washirikina walikuwa wanapeleka vichinjwa, wanapeleka wanyama kwa ajili ya kuchinja. Wayuadhimuna shaaira, na wanayatukuza yale matukufu ya sehemu tukufu walizoziweka wao kuwa ni tukufu. Zile tukufu kwa maana ya utukufu wa asili nyingi walizipoteza, kwa sababu wakati huu kabla ya kuja kwa mtume, hapo Alkaaba penyewe pana masanamu zaidi ya 360. Wayanharuna, na pia washirikina walikuwa wanawachinja wale wanyama pale. Fa arada almuslimun, kwa hivyo Waislamu sasa baada ya kupata tauhidi wakamjua Allah vizuri na wakawa wanamuheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arada almuslimuna, wakataka Waislamu an yughayyiru alaihim, wabadilishe formation yote ile. Maadamu hawa washirikina hawa na sisi sasa ndo tunamuelewa Allah, hatutaki tufanane kwa lolote kwenye mambo wanayoyafanya washirikina. Wakataka wabadilishe badilishe mambo mengi. Tuliposoma Suratul Baqara tulikuta aya inasema, inna safa wal marwata min sha'airillah, enyi waumini nye, hakika ya huku kusai Safa na Marwa ni katika alama za Allah. Tangu ilipoasisiwa hii nyumba hii, haya yalikuwepo, ni matendo muhimu kwenye ibada zenu hizi.
Lakini Waislamu na ile pia Safa na Marwa walitaka waigomee, kwa sababu washirikina pale juu ya mlima Safa waliliweka sanamu, na kwenye mlima Marwa waliliweka sanamu. Wanapofanya wao ile sa'i baina Safa na Marwa, wakifika huku wanabusu sanamu na wakifika kule wanabusu sanamu. Waislamu wakaona sasa inakuwaje tutafanana na hawa kwenye walokuwa wanayafanya kwenye ujahilia? Allah akasema vya kwangu mimi navijua, vile vya asili hasa vingine wanavifanya ingawaje wametia mambo yao humu, lakini vile vya asili msiviondoe. Hii kusai Safa na Marwa ni katika shaairi la matukufu ya Allah, fanyeni. Ikiwa wao walikuwa wanalifanya hili kwa ajili ya masanamu yao, nyie ondoeni hayo masanamu tu, sasa mfanye hivi kwa ajili yangu. Imeeleweka eh? Watu huharibu mambo, lakini sio kwamba yote yanakuwa mabaya. Mengine yanakuwa yameharibika kwa kuwa wameyaharibu, lakini kimsingi yalikuwa ni mazuri. Mnatakiwa muangalie asili, muyafanye mambo kwa uzuri wake. Kwa hiyo Waislamu hata haya mambo ya kuchinja wanyama na mambo mengine, wakasema haya ni mambo wanayafanya washirikina. Na hawa Waislamu wenyewe ndo walikuweko huko huko kwenye ushirikina, maana ndo wamekuja kulinganiwa wakiwa wamo ndani ya ushirikina. Lakini wakasema sasa, madam tumemuelewa Allah, yale mambo ya kijingajinga tuliokuwa tunayafanya kwenye ujahilia tutayapiga marufuku, tumwadhimishe Mola wetu kwa namna ya pekee. Fanazalat, ikateremka walipoweka azma kwamba hawatoiga lolote la kishirikina, ikateremka ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tahillu sha'air Allah, matukufu ya Allah ambayo yeye mwenyewe anayejua kimsingi kiasili ni matukufu, msiyaondoshee utukufu wake. Kwa hiyo panapo uharibifu wa baadhi ya mambo, tunatakiwa tuwe waangalifu sana kuangalia asili ya jambo, lifanywe lile jambo kwa mujibu wa asili yake. Na kubwa zaidi ni nia ya mfanyaji. Nafanya hivi kwa kukusudia kumfanyia nani? Hawa walifanya mengi kuwafanyia masanamu yao, hata huyo Mungu hawamuelewi wala hawakuwa wakiamini washirikina kama kuna kufufuliwa. Wao walipokuwa wakifanya ibada, walikuwa wanafanya ibada na wanawaomba waungu wao misaada kwa haja zao za duniani tu, lakini washirikina walikuwa wanaamini maisha ndo haya ya duniani, baada ya kufa hamna kinachofuata. Waumini wakaja wakapewa somo la kufahamishwa nini maana ya kuwepo kwao duniani, wakiondoka hapa kunafuata nini na wajiandae na lipi. Kwa hiyo wao wakapata somo pana zaidi, wakaerevuka zaidi, na wakatakiwa wayafanye mambo yao kwa kuzingatia taratibu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, aufu bil uqudi, kuweni watekelezaji wa ahadi zenu baina yenu na Mola wenu, na ahadi zenu baina yenu wenyewe kwenye mikataba yenu ya biashara, mikataba ya uendeshaji nchi, makubaliano mengine ya baina ya mtu na mtu, kampuni na kampuni, zote ni uqudi. Wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, kuweni watekelezaji wa ahadi za Allah pale mnapoahidi. Wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, wala msiwe na tabia ya kutengua yamini zenu baada ya kuweka, au kutengua ahadi zenu baada ya kuahidiana. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, na ilhali Allah mmemfanya ni shahidi kwenye miadi yenu. Mnafanya makubaliano alafu mnasema insha Allah au biidhnillah, na Allah katajwa kama nyinyi ni Waislamu kweli, alafu mtu anatengua miadi, hakubali kufuata utaratibu. Kama watu wa siasa, one vote one man, mtu mmoja kura moja tu. Lakini yeye akiona sishindi hapa, anakwenda kuwachukua na washamba na wabara, ataagizia na wapengine wote watapiga kura. Akaona hazijatosha, anaambia rudieni tena wale wale, mradi yeye ashinde tu. Sasa hii si haki hapa duniani mpaka akhera ni kosa. Mfahamiana hivyo eh? Aufu bil uqudi, Timizeni miadi yenu, mikataba yenu, makubaliano yenu. Agizo hilo la Allah. Aya ya kwanza ya sura hii ya 5, sharia hiyo. Sasa watu huwajibishwa kwa nini kafanya kosa kwa mujibu wa kanuni ya nchi. Siku moja nilikuwa katika kesi yangu nisokwisha kushtakiwa, nikakutana na wakili mmoja wa serikali, akanipa habari ya jinsi watu wa dunia ya kwanza walivyo makini kwenye kufuata sharia. Hadhulumiwi mtu, hata mwanamuziki nyimbo yake umeiba, kesi inakuwa kubwa na utalipa faini shekhe, mpaka aridhike. Nyimbo tu ya msanii akishtaki umemuibia nyimbo yake, kosa. Na wenyewe sharia zao wanazijua kwa mujibu wa kifungu che namba ngapi, unapata, unaingia hatiani. Sasa kanambia kuna waziri mmoja wa mambo ya ndani Uingereza aliwahi kukaa mahabusu naye, kawekwa jela. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mgeni wa Kinigeria Uingereza, kakamatwa na watu wa uhamiaji, hayuko Uingereza kihalali. Kesi yake ikapelekwa mahakamani, lakini na kwa sababu waziri wa mambo ya ndani ndo mambo yake, yeye akaamua achukue hatua. Huyu mgeni kalowea hapa, kaingia Uingereza isivyo halali, mtimueni. Wenyewe sijui wanaita ndo patriation, sijui ndo nini. Akatimliwa, panda ndege huyo kwenu, toka. Lakini kesi iko mahakamani, siku inatajwa kesi, kesi namba ngapi, ya mwaka gani, mshtakiwa fulani bin fulani hayupo. Hakimu anauliza hayupo, inakuwaje? Ameondoka nchini kwa amri ya mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa wenyewe wanasema kuna mihimili mitatu ya dola kwa taratibu wanazojipangia wenyewe, sio za Mungu. Kuna mihimili mitatu ya dola, kuna utawala, kuna bunge na mahakama. Hivi vitu kila kimoja kina uzito wake, huwezi kudharau mahakama. Jambo liko mahakamani, usitie mdomo wako. Yeye yuko kwenye utawala, akatumia utawala wake, mtoeni, katolewa. Mahakama ikatoa agizo, waziri akamatwe awekwe ndani, ana kesi ya kujibu. Na kweli kakamatwa akawekwa ndani. Waziri ukavuka kwanza kidogo, akawa mahabusu. Ndiyo, kwa sababu atafanyaje? Alikuwa kalewa, kosa. Lakini hapa wapi? Hapa Afrika atafanya hilo na jengine kuliko hilo, lakini madam kafanya mheshimiwa, it's not so bad, ni haki yake, yuko above the law na mambo mengine. Kule wanathamini sheria zao, mtu anakuwa makini kuheshimu na kufuata taratibu. Lakini huku kwetu hakuna formula, hakuna utaratibu. Mtu akishawahi ndo kawahi tu, anasema ujanja kupata, kuwahi hakuna maana. Kwa hiyo akishapata ndo kapata, hakuheshimiwi taratibu. Kumbe dini yetu yenyewe inatufunza tuheshimu taratibu. Aufu biluqudi. Alkhitabu, maongezi haya, agizo hili bilafdhil imani, limetoka kwa tamko la imani, wameitwa waumini. Na mara nyingi tukipita aya hizi huku nyuma tunasema wakiitwa waumini sio mpaka akina sie tunaojipakazia. Allah mwenyewe amesema katika Qur'ani aya ya 9 ya sura ya pili, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Katika watu unaweza kuwapata wengineo wanaosema kwa mdomo tumemwamini Mungu, sie tunaamini siku ya mwisho, lakini in fact si waumini kweli, hawajaamini chochote. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Hawa huwa wanamuhadaa Allah Anahisi mimi nikisema nimeamini nimeamini, hata Mungu mwenyewe ataelewa, atanielewa hivyo. Anaona kishampiga bao hapo tayari. Akisema tu yeye na mie ndiye, na mie ndiye, anahisi basi na Mungu anamjua yeye, kishamtambua na yeye ni muumini. Kumbe sivyo, anafanya khadaa. Yukhadi'una Allaha, wengine katika waumini wengine huwa wanafanya hivyo kama ni njia ya hadaa, wanamuhadaa Allah, walladhina amanu, wanawahadaa na waumini wengine. Akijichomoza katika kundi akasema na mie mwenzenu, basi kwenye kundi atakubalika. Sasa kumbe na huyu wetu njoo brother, twende pamoja. Kumbe huyu siye. Sasa Allah akiita ya ayyuhalladhina amanu, kuna watu wenye kiwango maalum, qualification maalum, ndio wanaokusudiwa, kama katika sura ya 8 aya ya 2 au sura ya 49 aya ya 15, Allah ndo katoa definition. Nikiita enyi waumini huwa ninakusudia hawa, sio wote tu kumbe kumbe. Innamal mu'minuna, si vinginevyo. Nikisema waumini nakusudia alladhina, ni wale watu ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, jina Allah likitajwa mbele yao nyoyo zao zinakuwa na hofu fulani, zinajua ni nani katajwa sasa. Lakini kuna mwingine anajiita mumin, hata hilo jina litaje mara 18 mbele yake halimuondoshei chochote wala halimbadilishi, halina athari yoyote. Yeye yuko hapo anataka kuua na ataendelea kutimiza dhamira yake, ataua tena kwa kudhulumu. Humwambii muogope Mungu akaogopa kweli, na ingawaje anajiita ni Muislamu mumin, lakini anasema Allah innamal mu'minuna, hakika nikiita enyi waumini ninao wakusudia si wengineo ila alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu, likitajwa jina Allahu mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata kitu kinaitwa wajal. Wanajua jina la Allah likitajwa uzito wake, unajua la, pametajwa mkubwa, yupo nasi, anatuona, anatujua. Kwa hiyo mtu anakuwa na hofu. Mtu asiyemwogopa Allah kiko kingine anaogopa. Ukimuona anaogopa mashetani kama watu wa dini nyingine, basi ukimtajia shetani unaona, mwambie wewe leo sijui kama kutakucha leo hujafa we, atakuomba radhi. Umemtajia kitu anachokiogopa. Au mwingine mtajie askari, mwambie wewe unasema maneno yale pale uliposimama, yule aliyokuweko pale nyuma yako usalama vo, tena ana radio pale kisha kurekodi, utamnyima raha. Sasa ile kukosa kwake raha kwa kufikiria nishaonekana, nishasikilikana na yule bwana ananijua, hiyo ndo kitu wajal. Sasa kiumbe mwingine anakuwa na wajal kwa kiumbe, lakini mu'min anakuwa na wajal kwa muumbaji wake. La yakhafuna laumata laimin, waumini wenye kumwogopa Mungu hasa hawaogopi kwenye kufanya maamuzi ya Allah, hawaogopi lawama za yoyote anayelaumu. Wao wanachunga huyo Allah mwenyewe asikasirike, asije akawa hakuridhika. Kwa hiyo waumini akitajwa Allah mbele yao na vile wanavyomuelewa na wanavyoamiliana naye, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupata ule uoga wa aina hiyo. Unajua ni nani Allah, ukaribu wake ukoje na sisi, jinsi alivyo mwepesi kuhifadhi mambo na alivyokuwa asahau kila kitu atatulipa. Mumin anajua Allah akitajwa anapata uoga fulani. Kwa hiyo mumin inatosha ukimuona anafanya jambo baya, mwambie shekhe, mche Mungu. Hata weye humuogopi Mungu, tayari ushamtia maji laini hapo alipo, utampeleka kokote. Atajuta, ataomba msamaha, atajirekebisha. Umemtajia Mungu. Lakini umtajie Mungu nani? Polisi wa Unguja? Hey. Anakutandika na rungu au bomu la machozi ndani ya jicho atakupiga. Hamjui ati.
Anajijua yeye na nguvu yake alionayo. Lakini mumin ukimtajia Allah anapata ule woga wa kumuogopa kwa jinsi anavyomtambua. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na waumini ukiwasomea aya zake huyo Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Yani wewe unataka kuhamasisha jambo, uwaambie watu wenye imani jambo hilo, wewe una elimu nalo kwa anavyotaka Mwenyezi Mungu Rahmani. Wahimize watu, uwaambie kwa aya, Mola wenu anasema hivi kwenye jambo hili, anapenda hivi. Ukimsomea ile aya, imani kwenye hilo jambo inazidi, anazidi kulikubali. Lakini mwingine alokuwa imani hana, haelewi, atamsomea aya zote ziliomo katika msahafu, hakubali, hakubali tu, atakataa, atakataa tu, siye maana yake. Lakini waumini, idha tuliyat alaihim ayatuhu, ukiwasomea waumini aya za Allah kwenye mambo yanayowagusa, zadatuhum imana, aya zinawazidishia imani, wanahamasika, wanakubali. Kwa kumkubali huyo Allah, kwa kumtii huyo Allah watafanya, sio kwa kukusikiliza wewe. Inaeleweka? Wa ala rabbihim yatawakkalun. Na waumini hufanya mambo magumu wakati mwingine, wanafanya maamuzi magumu wakati mwingine. Inawezekana wakatishwa, kwambia nyinyi mnafanya hivyo, hamuogopi, mtafungwa, mtapigwa, lakini wanatawakal kwa Allah. Tunafanya kwa ajili ya Allah na tutakuwa tuko tayari kwa lolote litakalotokezea. Kama wale watu wa Najirani, ashabul ukhdudi, walioshikamana na dini yao, wakatishwa na dola, wakachimbiwa mahandaki, yakatiwa moto, wakawa wako tayari waingizwe ndani ya moto wa duniani mmoja mmoja, na wakafanyiwa hivyo, lakini kwa ajili ya Mola wao walisubiri, hawakutetereka, wametawakal. Mwenye nguvu kafanya, katumia nguvu yake, kwa sababu huyu mwenye nguvu yeye huyo Allah hamuelewi, hamuogopi. Kwa hiyo waumini wanafanya maamuzi magumu, lakini wanatawakal, wanategemea kwa Allah Mola wao. Hawa ndo wana element za imani. Hii ndo sifa. Wakiitwa enyi waumini, wanakusudiwa watu kama hawa, sio akina sisi, sio kama akina sisi. Waumini ambao imani wanayo tayari, ndo Allah huwa anawapa majukumu yake, anawapa wajibu watekeleze. Na aya ya 15 sura ya 49 Suratul Hujurati, Allah amedefine imani kwa kusema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika ya waumini, nikiita waumini si wengineo isipokuwa ni wale ambao amanu billahi wa rasulihi, wamemwamini Allah na wamemwamini mjumbe wake. Thumma lam yartabu, alafu kile walichoamini hawana shaka nacho, imani yao imethibiti makini kabisa, wako makini kwenye walichokiamini hawa, huwatoi hapo kizembezembe tu. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, halafu sikuamini tu, wakawa wanafanya juhudi kuipigania dini ya Mola wao. Panapohitajika mali wanatoa mali zao, wanapotakiwa ushiriki wao wao wenyewe wanashiriki kwa hali na mali, wanaishughulikia dini ya Mola wao. Ulaika humus sadiqun, hawa ndio wa kweli katika imani yao. Wanaonekana nini wanafanya hapa duniani, sio wale wanaolala wakaamka na starehe tu na mambo ya kujaza matumbo. Kama wameletwa wastarehe tu hapa basi, hawawajibiki kwa lolote kwenye mambo ya Mola wao, wapo tu, siku zinaenda, muda unamalizika, mpaka ukimalizika muda, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, anapelekwa kwa heshima za chama na serikali. Ibada ya Mola wake hajafanya hata moja, wala haijui. Kaja kakaa muda wa kutosha, Mpaka muda umeisha, kaondoka. Kaondoka kama alivyokuja, ana 0% ya utekelezaji wa yale aliyoletewa hapa. Kwa hiyo Allah anapotaka kuwajibisha jambo na akawa anapenda kuona linatekelezwa, anawaita waumini ndo ambao wako tayari kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo alkhitabu bilafdhi limani, hili agizo limekuja kwa tamko la imani, litakrimi wa taadhimi, ni kuonyesha utukufu, yani value ya hiyo imani na ukubwa wa hichi kitu kinachoitwa imani katika maisha ya mwanadamu. Ai, maana yake kama wewe sio mumin, utafanya mambo mengi yatakayokuwa kwa viwango vya watu wa duniani watayaona mazuri ya kisomi, lakini kwa viwango vya Rahmani yakawa hayapokelewi hata hapa na pale, hayakubaliwi, si matukufu, si mazuri, yatakuwa yamepasishwa Ulaya na nchi za Magharibi, lakini hayajapasishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hayakufuata utaratibu wake. Yani maana yake inakusudiwa ya maashara almu'minin, enyi umoja wa waumini, watu ambao wanafuata utaratibu wa muumbaji wao. Aufu biluqudi, nyinyi munatakiwa muwe watu wa aina yake, kuweni watekelezaji wa ahadi zenu, makubaliano, mikataba au zile ahadi tunazomwahidi Allah, zote zinaingia katika uqudun. Wa huwa lafdhun, hili uqud ni tamko, yashtamilu ala kulli ahdin au kulli aqdin wa ahdi baina al-insani wa rabbihi wa baina al-insani wal insani. Neno uqud ni tamko linalojumuisha pamoja kila aina ya vifungo vya ahadi, kila aina ya vifungo vya mikataba. Yani baina al-insani wa rabbihi, ikiwa mkataba huu au ahadi hii ni baina ya binadamu na Mola wake, alimuahidi nitatenda hivi kwa ajili yako ewe Rabbi. Wa baina al-insani wal-insani, au kuna mkataba au makubaliano au kanuni au mwongozo baina ya mwanadamu na mwanadamu. Hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alitia mikataba mingi tu na watu wa serikali nyingine zisizokuwa za Kiislamu, kama alivyoweka mkataba wa makubaliano na Makureshi kabla hajaishinda ile Maka, kwamba tunakubaliana iwe hivi na hivi na hivi. Wakachukua kopi za mkataba ule na wakawa kila mmoja kila kukicha ana observe, hawa jamaa tumekubaliana hili, msije mkafanya hili, halitakiwi hili, halitakiwi. Yeye mtume kachunga mkataba ule. Walianza wao wale jamaa kuuvunja mkataba. Na utaratibu mkataba wa makubaliano baina ya pande mbili, upande mmoja ukianza kuvunja makubaliano, na huu upande wa pili haulazimiki kuendelea kuyaenzi kwa sababu utadhurika. Mshakubaliana, tunatia saini marufuku kukamatwa mtu kuanzia leo isipokuwa kwa sharti hii na hii na hii. Mshakubaliana hilo jambo lipo kwenye katiba. Askari havamii nyumba usiku, lazima akajitambulishe, maana askari anatakiwa awe ni kind kwa raia, ni mlinzi wa usalama wa raia na mali zake. Kwenye katiba iko, kwenye kanuni za uendeshaji ipo, kwenye mwongozo wa polisi Police General Order ipo. Lakini anatumika polisi kuja kuvunja nyumba ya mtu na akampiga kama yeye ndo jaji vile, anatoa na hukumu kabisa. Ni kinyume na utaratibu, lakini hapa tunayaona tu yapo yanafanyika. Hapana heshima, nchi mbaya kweli kweli, chafu, haina nidhamu. Tena wenyewe Waislamu ndo wameambiwa hivi, utaratibu upo, fateni utaratibu. Kosa limetendeka, mpeleke mahakamani. Taasisi imeharibu, ishitakiwe. Haya yote yanakuwa magumu kutekelezwa. Rahisi ni kupiga watu mpaka watoto wachanga na mambo mengine. Watu wenye dini yenye ustaarabu kama hivi Ndo wanafanya mambo ya kioja kabisa, hata dunia inashangaa. Yaani si tungenufaika na hivi viliomo humu tu, mbona tungeishi vizuri. Neno si mkuki, kwa sababu mtu tu ukasema maneno hukuyapenda, we usichukie na we sema. Dawa ya neno neno tu. Kasema kakushutumu na we jibu, kataa shutuma. Ukishindwa shitaki. Vyombo vipo, mihimili hii inafanya kazi, ina nguvu. Tunayo mahakama na mahakimu alhamdulillah wanasomeshwa kila siku. Peleka hiyo kazi huko, atajulikana nani mkosa, wakati mambo yataenda vizuri kistaarabu. Sasa kama kuna mikataba baina ya waja na Mola wao, baina ya waja wenyewe kwa wenyewe, iheshimiwe, taratibu zifuatwe, na Allah ana observe vitu vyote hivi. Wengine ni makafiri, lakini jinsi vile walivyokuwa watimizaji ahadi, wanakuwa waadilifu kwenye taratibu zao, pia wanakuwa na favor kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas anasema al-uqudu, hii uqud maana yake al-uhudu ni ahadi. Wahia, na ahadi hizi, ma ahalla Allahu wa ma harrama, ni katika mambo aliyohalalisha Allah na aliyoharamisha. Wa ma faradha, na aliyofaradhisha, fil Qur'ani, katika Qur'ani. Yani kama Allah akatoa agizo, nimekuhalalishieni kitu fulani, hiyo ni ahadi baina yenu na Bwana wenu. Hicho kitu kimeshawekwa katika kategori hiyo, hichi ni right kwenu nyinyi kutumia. Lakini kingine asema hiki na hiki nimekuharamishieni, muheshimu hilo, kibakie kuwa ni haramu. Nyinyi mzoee kukistahi hivyo hivyo, ni haramu. Hiyo ni ahadi baina yenu na Mola wenu. Wama faradha, na alivyofaradhisha. Eleweni hii ni faradhi. Kwa hiyo madam ni faradhi, ni wajibu kwetu, utimizwe wajibu, itekelezwe. Fil Qur'ani, katika Qur'ani, kulli, yote. Minatakalifi, katika yale mambo tuliyokalifishwa kuyatekeleza, wal ahkami, na hukumu za kisheria tulizotakiwa kuzi apply mahala panapotakiwa sheria. Hizo ni ahadi baina yetu na Mola wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi alisimulia Abu Huraira, imepokewa na Muslim, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tabaraka wa taala farada faraida fala tudayyuha, hakika Allah mwenye utukufu na mkubwa wa cheo kuliko wenye vyeo wote ametufaradhishia sisi faradhi zake nyingi kweli kweli. Faradhi huwa ni jambo lazima nyinyi mlitekeleze, msipotekeleza mnaenda motoni. Anaadhibu aliyefaradhisha, kama kufunga, kusali, ndo faradhi hiyo. Kwa hiyo sisi kama watumishi, Bwana wetu ana maagizo mengi ya lazima katupa tutekeleze, lazima yatekelezwe. Inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Allah mwenye utukufu na mkubwa kwa cheo, faradha faraidha, amefaradhisha faradhi nyingi. Fala tudayauha, Mtume anazungumza kama kiongozi. Kwa hiyo enyi waumini, faradhi za Allah msizinyongeshe, lililotakiwa litekelezwe litekelezwe kweli kweli. Kwa hiyo yeye kiongozi huyu, swala tano ni faradhi, na kuacha kusali kwa makusudi kwa kusema mimi sielewi kama hii ni faradhi ni rida, umeritadi. Na hukumu ya murtadi ni kifo atakapokuwa kartadi kwa jeuri. Kwa hiyo sharia inachukua mkondo wake kwa mtu ambaye kafanya kosa kama hili. Dola ilipokuwa ihai ya Uislamu, haya yalikuwa yanasimamiwa, lakini sasa hivi hakuna cha Uislamu, watu wanasimamia mengine, na hayo mengine hivi vifungo vya ahadi havitekelezwi, mikataba, kanuni hazisimamiwi. Hivyo hivyo tunasema tunaenda hivi kienyeji yenyeji tu.
Wahada hududa, na pia Allah Mola wenu, Mtume anaendelea kusema Allah ameweka mipaka, hada hududa, ameweka mipaka, fala ta'taduha, kwa hivyo enyi watu musikiuke mipaka ya Allah. Wahimallahi maharimuhu, mipaka ya Allah ni yale mambo aliyoyaharamisha. Sema jambo fulani sitaki, inatakiwa ionekane kwenye community kweli hilo lisilotakiwa halipo. Si ndo kwanza tunakuza pombe tena, kuna na mahakama ya kutoa leseni. Waislamu wanatoa leseni, weye mzee tumekuruhusu wauzie tu jamaa wagide, weye kama nani unaruhusu? Hada hududa, Allah kaweka mipaka, fala ta'taduha, tafadhalini msikiuke mipaka ya Allah. Na aya nyingi zinaonya, waman yataadda hududa Allahi faqad dhalama nafsahu, yoyote atakayeukiuka mpaka wa Allah, Allah kachora mpaka hapa, alafu wewe unaukiuka. Anayekiuka mpaka wa Allah kwa hakika ameidhulumu nafsi yake, hana salama. Hada hududan fala ta'taduha, Allah ameweka mipaka, musikiuke mipaka ya Allah. Wa harrama ashyaan, na Allah ameharamisha mambo mengi kwa kuyataja hasa, nimekuharamishieni hichi na hichi na hichi na hichi. Inabaki kwenye Qur'ani, kitabu cha mwongozo wa Waislamu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Lakini Waislamu wao ndo wana vitengo vya kutoa leseni kuruhusu mambo hayo yafanyike, badala ya kudhibiti, kuzuia kwa ajili ya Mola wao, ili ndo wao wanaabudu hivyo, wanatekeleza agizo, wao wanaruhusu. Wanasema sisi tunahudumia wote, maana yake wenye dini tofauti. Kwa hiyo hawataki kumuudhi mtu, bora huyo Mungu audhike. Alosema pigeni marufuku, zuieni, hana maana. Wao wanasema wape binadamu haki zao. Haki hizi wamezipata wapi? Na aliyewaumba akasema hii si haki? Si inafahamika? Wa harrama ashyaa, Allah ameharamisha vitu vingi kwa kuvitaja haswa, hichi ni haramu, hichi ni haramu, na hichi ni haramu, na hichi ni haramu. Fala tantahkuha, vitu vilivyoharamishwa msivifanyie usanii, upekuzi wa kutafuta njia za kuvihalalisha. Intikahi ni kukichukua kitu ukakidadavua, ukakitafiti, ukasema kwa nini kiwe haramu, tufanyeje mpaka huu haramu tuuondoe? Allah hakutaka hivyo, na Mtume ametuonya, asema fala tantahkuha. Allah kaharamisha vitu vingi, msivifanyie jinsi ya kuweza kuuondoa uharamu wake. Nyie kama nyie hamna leseni ya kufanya hivyo. Cha haramu kibakie kuwa ni haramu kama kilivyozungumzwa. Wasakata an ashiaa, na Allah amenyamazia kimya mambo mengi tu, hayakuwa classified katika halali wala haramu. Yapo yanaweza yakakutokezeeni katika maisha yenu ya kijamii, kila siku mambo yanaibuka, nyinyi mkawa mnagwaya hili sasa likoje, liko huku liko huku. Ukalitafuta kwenye Qur'ani usione aya sarih inayozungumzia jambo hilo kuwa zuri au baya. Ukalitafuta kwenye sunna ukakosa hadithi sarih inayozungumzia jambo hilo kuwa ni halali au haramu, lakini ndo lipo na lishakuhusu, lishakugusa. Sakata an ashyaa, Allah amenyamazia kimya mambo mengi tu, hakuyataja katika uhalali wala uharamu. Ya uharamu yako mengi kayataja haswa, na ya halali yako mengi kayataja haswa, lakini kuna mengine hakutaja yote, akayagawa huku na huku. Haya aliyoyanyamazia kimya, Mtume anasema rahmatan bikum, ni kwa ajili ya rehema kwenu, kukuoneni nyinyi huruma. Ghaira nisyanin, si kwa sababu kasahau Allah kuyataja na haya pia.
Yote anayajua uhakika wake, lakini kwa kiasi yale yaliyo haramu hasa mliotajiwa yanatosha, na yale yaliyo halali hasa mazuri mliotajiwa yanatosha. Mengine yakaachwa hayakuzungumziwa, mengi mno. Ghaira nisyani, si kwa sababu kasahau, rahmatan bikum, ni kwa ajili ya rehema yenu, anakurehemni. Fala tabhathu anha, kwa hiyo na haya ambayo yamenyamaziwa kimya musiyafanyie bahthi, mkaingia katika shughuli mkajipa tume mkasema haya basi na haya tummalizie Allah, tuyaclassify, mengine yatakuwa ya huku mengine ya huku, na nyinyi mkaingia tena mkawa na vibali vya kuhalalisha na kuharamisha. Kazi hizo ni zake mwenyewe Allah. Kwenye sura ya 16 Allah anasema wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Enyi watu, msijisemee tu maneno yanayotoka kwenye ndimi zenu ya uongo katika kugawa vitu, mkasema hichi ni halali na hichi ni haramu bila ya ushahidi. Mnagawa tu ili mumzulie Allah uongo. Yeye hakusema, mnasema nyie, mmepata wapi? Kwa hiyo sisi hatuna authority ya kuhalalisha na kuharamisha. Hili ni jambo lake mwenyewe Allah. Wala taqulu lima tasifu alsinatakumul kadhiba, musijisemee maneno mkapayuka mkayatamka hadharani mkawaambia watu maneno yanayozuka kwenye ndimi zenu ya uongo katika kugawa vitu. Hadha halalun wa hadha haramun, mkasema hiki ni halali na hiki ni haramu, wakati ithbati ya hilo hakuna. Litaftaru ala Allahi alkadhiba, mnafanya hivyo ili mumzulie Allah uongo. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wanamzulia uongo Allah, la yuflihun, hawafanikiwi duniani wala akhera. Na watu wataalamu wa aina hii tunao, wenye kuhalalisha vitu na kuharamisha. Hata pombe ziko halali na haramu kwenye sharia ya dini, na kwa mujibu wa maneno ya mtume wetu anasema kullu muskirin haramun, kinacholewesha chochote haramu. Kile kinacholewesha kwa wingi wake kikitumiwa kwa wingi, basi hata kwa uchache pia msitumie. Mtume amesema hivyo. Lakini tuna wataalamu wa sasa, wana sayansi, wana uwezo wa kusema basi hii pombe hii ndio itakuwa halali na hii itakuwa haramu. Gongo ya papai ina 92% alkohol, inaambiwa haramu. Gongo ya kizungu ya kiwandani konyagi ina 96 alkoholi asilimia, ile halali. Tena hii gongo yenyewe inakuwa ile concentrated, ile ndo 92% alcohol. Lakini hii ya kiboje mwenyewe anataka pesa anaitia na maji, inaweza kuwa 50% alcohol, lakini haramu. Ile imethibitishwa na TBS ina 95, 96% alcohol. Yani ile ni mbaya zaidi, kali zaidi, lakini kwa sababu imethibitishwa tu na TBS inaitwa halali, wala hukamatwi nayo. Tembea nayo na chupa wazi hivi hivi ukamatwe. Kunywa na huku umekunja uso, haisumbui kitu, haijalishi, halali. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, watu wanaomzulia Allah uongo, la yuflihuna, hawafanikiwi duniani wala huko tunakokwenda hawafanikiwi. Nimesema hizi sura hizi hasa zilizoshuka Madina, sura nyeti, zina mambo muhimu, lakini ndo yanakuwa hapa kwetu tunaambiwa haya tekelezeki, na ukajitia hamnazo ukayasomesha watu wakayajua, utaambiwa we ni mharibifu, unajidai unajua dini, unajidai Wanavyosema watu ndo yamo tu kwenye maandishi hivi hivi, wewe usiyasome wala asitumiwe hapa, lakini ni aya zinazotakiwa kwa waumini zichukue sehemu ya maisha yao, ziwe kwenye matumizi, ndo ibada zenyewe hizi. Inafahamika eh? Muda kwa kweli unatuacha mkono, lakini tumalizie kuhusu masala haya ya aufu bil uqudi. Enyi waumini, tekelezeni ahadi zenu. Enyi waumini, tekelezeni ahadi zenu. Wa innal ahda kana mas'ula. Kuna siku yatakuja kuuliziwa yote haya. Wewe ukusikia habari hii, sikukuambia mimi? Haya umefanya kwa kiwango gani? Serikali yako inakwambia haya sisi hatuyataki, ukaitii serikali. Mungu alokuumba akakwambia mimi ninataka haya, kwambia watu wamekwambia sisi hatuyataki, ukawasikiliza watu. Sasa Mungu kuna siku atakuja kudai, mimi nilitaka haya, yako wapi? Mbona hukutenda? Huna hata moja. Nani kapoteza? Itakuwa kama bwana siku zao ndo zishaishia, itakuwa washaenda zao motoni alhasili, na wewe ndo ulikuwa ndo muumini, unadaiwa kazi yako ya kiimani haipo. Naambia basi jamaa zako wale kule uliowafuata we, nenda nao wale, haya nenda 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 haraka haraka. Aufu bil uqud. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala bayyin wal harama bayyin, mambo yote ya halali Allah kayabainisha, yale ambayo haya ni muhimu zaidi, na mambo yote ya haramu kwamba haya katika ubaya yatajwe hasa, yote Allah kayabainisha, kataja na akayatolea maelezo. Wa bainahuma, na baina ya haya ya halali na ya haramu, umurun mushtabihatun, kuna mambo mengine yenye utata, Allah hayo ndo hakuyataja, ndo yale tuliyoambiwa kwamba sakata an ashiya, yako mambo mengi Allah kayanyamazia kimya. Innal halala bayin, mambo ya halali yamebainishwa, wal harama bayin, na ya haramu yamebainishwa. Wa bainahuma, na baina ya halali na haramu, umurun mushtabihatun, kuna mambo yenye utatanishi. Yana utatanishi kwa sababu wewe hujui yako kulia au yako kushoto, haya ni halali au ni haramu, kwa hiyo wewe yatakutatanisha. Sasa Mtume ndo anatoa mwongozo, yakikutokezea kama hayo ufanyeje? La ya'lamuhunna kathiran minan nasi, watu wengi haya ambayo hayakutajwa hawayaelewi. Kusema watu wengi maana yake wako watu wa hata hayo pia wanayaelewa. Arrasikhuna fil ilmi, watu ambao hobi yao ni kisomo, wanasoma mpaka na hayo wanaweza kuyagradify au kuyaclassify, yakiwazukia wanajua vipi ku react nayo. La ya'lamuhunna kathiran minan nasi, baina ya halali na ya haramu kuna mambo mengi ambayo yana utata hayajatajwa, watu wengi hayo hawayaelewi, ila wachache wako wanayaelewa. Yakikutokea wewe usoyaelewa, kanuni ya Qur'ani inakufunza fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kama nyinyi kuna mambo hamuyaelewi, waulizeni waliobeba dhikri, wanaoelewa, wenye utambuzi. Kama nyinyi kuna mambo hamuyajui, wako wanaoyajua, waulizeni. Lakini sisi tupo hatujui kuuliza wala kueleza, tupo tupo tu. Famanittaka shubuhati, sasa likikutokezea jambo wewe una mashaka nalo, ushajiuliza sasa hili vipi, linafaa halifai, halali au haramu? Akili yako inakwambia mie sijui kama liko katika uhalali au uharamu, nini ufanye? Mtume anatoa mwongozo, anasema famanittaka shubuhati, mtu atakayekuwa anayaogopa mambo yenye utatanishi, Faqad istabraa lidinihi wa irdihi, huyo anakuwa kajichungia heshima ya dini yake na heshima yake yeye mwenyewe binafsi. Heshima yake kaihifadhi na heshima ya dini yake kaihifadhi. Inna min husni islamul mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu ni lile jambo ambalo halimuhusu akaliacha kama lilivyo. Daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, yote maneno ya Mtume hayo. Jambo litakalokupa mashaka liwache, fanya lile ambalo huna shaka nalo, unalielewa. Faman ittaka shubuhati, mwenye kuyaogopa mambo yenye utatanishi, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, kajitakasia dini yake na kachunga heshima yake. Waman waqaa fi shubuhati, mtu anayejitumbukiza kwenye mambo yenye utatanishi, waqaa fil harami, anahesabika kaingia kwenye mambo ya haramu moja kwa moja. Karai ni kama mfano wa mfugaji au mchungaji wa nyama. Yara haula alhima, anachunga wanyama wake pembezoni mwa shamba lililohifadhiwa, lina uzio shamba, mwenyewe analigharamia, alafu wewe ukatie wanyama wako wamuharibie mazao. Karai, mtu kufanya jambo asilolielewa, hana elimu nalo, mfano wake ni kama mfano wa mfugaji. Yara haula alhima, anapitisha wanyama wake pembezoni, karibu tu ya shamba la watu linalogharamiwa. Fayushiku an yartaa fihi, panachelewa kwamba wanyama wakimponyoka wataharibu mazao ya watu, na mwenyewe anafanya irrigation, kati ya mbolea, pesa nyingi anatumia, hata furahi mazao yake umharibie yaliwe na wanyama. Kwa hiyo na Allah ndo mwenye dunia hii, yeye katuweka sisi hapa. Kuna mambo kataka tuyatende, mingine kataka tuyadhibiti, mingine kataka tuyasimamie. Halafu sisi ndo tunachangia kufanya uharibifu kwa kufanya mambo ovyo. Kwa hiyo ili shamba lake Allah mwenye shamba hili anachukia sisi tunapomfanyia uharibifu. Jambo kasema sitaki, si ndo tunalifanya, tunaliruhusu lifanyike. Jambo kasema hili nifanyieni, ninapenda, si ndo tunalidhibiti, tunasema hili halina faida na sie, tunaliacha. Mambo yote yanaenda ovyo, sivyo alivyotaka mwenyewe. Ala, zindukeni enyi watu, fahamuni enyi watu. Inna likulli malikin hima, kila mfalme huwa ana mipaka yake kwenye ufalme wake. Wa himallahi, na mipaka ya Allah, maharimuhu, ni vile vitu ambavyo kavitolea ilani, agizo kwamba hivi nimeharamisha. Kufanya kitu ambacho ni haramu ndo umekiuka mpaka. Uliwekewa mpaka mwisho wako hapa, huku usije, wewe umevuka, na kule ulikoambiwa usende umekwenda. Lile uloambiwa lisifanyike umeruhusu lifanyike, au umelifanya mwenyewe. Jeuri hii unamfanyia nani? Mpaka lini utakuwa hivi? Himallahi, mipaka ya Allah, maharimuhu ni vitu ambavyo kasema yeye kwake ni haramu, ameviharamisha, nyinyi ndo mdhibiti visifanyike. Amerika kama Amerika ina mipaka yake. Ukiingia kwenye nchi ya Amerika kinyume na taratibu za Amerika ni mkosa na sheria zitakuandama. Tanzania kama Tanzania ina mipaka yake. Ukiingia Tanzania kinyume na taratibu za Tanzania watakukamata askari wa uhamiaji. Kwa hiyo na Allah naye ndo Malikul Mulki, ndo mfalme wa falme zote duniani. Yeye ndo mwenyewe, na yeye pia ana mipaka yake. Lakini mipaka yake katoa instructions, hili ninataka, hili sitaki, hili fanyeni, hili wacheni. Hii ndo mipaka yake. Nyinyi mnavuka mipaka, mnakiuka mipaka. Himallahi maharimuhu, mipaka ya Allah ni yale mambo aliyoyaharamisha, aliyoyapiga marufuku. Ala inna fil jasadi mudghatan, eleweni kwamba katika mwili wa mtu mna kipande kidogo cha nyama. Idha salahat, kinapotengenea hicho, salaha aljasadu kulluhu, mwili wote unakuwa ni mzuri, umetengenea. Wa idha fasadat, Na kipande hicho cha nyama kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, unakuwa mwili wote umeharibika, haufai. Ala wa huwa alqalbu, eleweni kipande chenyewe hicho cha nyama ni moyo. Moyo wa mtu ukawa mbaya, hauzingatii mambo mema, hauna maamuzi mazuri, huyu mtu ndo huambiwa mbaya, wote mwenyewe kaharibika, hana maana, ndo maana anapelekwa motoni. Lakini moyo wake ukawa mwema, unazingatia vitu vyenye maana, huyu mwenye moyo huu anakuwa ni mzuri, na ndo maana atatunzwa kuwekwa mahala pazuri peponi. Moyo wa mtu tu ndo unomfanya aamuliwe huyu wa kulia au wa kushoto, ni mzuri au mbaya, mwema au muovu, anafanya dhambi au thawabu. Ni maamuzi yanayotoka kwenye moyo wake. Kwa hiyo mwanadamu kaumbwa vizuri na aliyemuumba, katayarishwa vyema, halafu akawachwa akiwa yuko huru na ana khiari yake, ana akili yake timamu. Atatumia uhuru wake kumtii bwana wake au atatumia uhuru wake kumwasi bwana wake. Matokeo yatatolewa baadaye. Kimsingi sura zina maneno, maagizo ya muongozo kwetu. Tunaongozwa kwanza hili neno la awali, aya ya mwanzo. Tunatakiwa kama waumini tuheshimu taratibu, tutimize miadi, tuheshimu mikataba. Hilo ndo la mwanzo kabisa, wala aya hatujaimaliza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, aufu bil uqudi, timizeni ahadi, heshimuni mikataba na mambo mengine kama hayo. Ukiingia katika sira, tarikh, utaona namna maswahaba hao hao waliotolewa kwenye ushirika.